Kisha viongozi ambao aliwateua hivi karibuni. Wanaoapishwa ni Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ameteuliwa hivi karibuni kushika nafasi hiyo kubwa kabisa ya kuendesha Wizara ya Viwanda na Biashara. Na lakini pia mwingine atakayeapishwa ni Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Dr. Edwin Mhende pamoja na Katibu Utawala wa Mkoa wa Njombe Charles Kichere ambao rais aliwateua Juni 8 mwaka 2019, ikiwa ni siku moja tu baada ya mkutano kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na wafanyabiashara, mkutano ambao ulijawa na mambo mengi sana, malalamiko kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara wakilalamikia mazingira ya biashara. Rais akaamua kufanya mabadiliko. Tutaendelea kukufahamisha kwa kina baada ya haya ambayo yanaendelea sasa. Tukio hili, mtazamaji wa TBC1, linakwenda sambamba na kushuhudiwa kwa tukio la makabidhiano ya fedha kutoka kampuni ya Bharti Airtel International kwenda serikalini kiasi cha shilingi bilioni 5.27. Kati ya fedha hizo zitakazotolewa, shilingi bilioni 2.27 zitatolewa kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali katika maendeleo, wakati shilingi bilioni 3 ni malipo ya kila mwezi yatokanayo na umiliki wa hisa za Airtel Tanzania kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Bharti Airtel International. Kwa hiyo ni matukio mawili ambayo yanakwenda kwa pamoja, na nikujulishe tu mtazamaji wetu kwamba Innocent Bashungwa ambaye anaapishwa leo hii hapa Ikulu jijini Dar es Salaam alikuwa ni naibu waziri wa Wizara ya Kilimo, nafasi ambayo imehudumu kwa chini ya mwaka mmoja baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais mwaka jana 2018 kusaidiana na Mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya sekta hiyo ya kilimo, lakini sasa yeye ndio atakayekuwa waziri mwenye dhamana ya kuongoza Wizara ya Viwanda na Biashara, wizara ambayo pia ilikuwa na malalamiko mengi sana. Na viongozi mwingine ambaye atakaye kama nilivyokutajia ni Dr. Edwin Mhende. Huyu ndio atakayekuwa kamishna mkuu sasa baada ya Mheshimiwa Rais kumuondoa Charles Kichere ambaye ameondolewa katika nafasi ya kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na sasa amepewa nafasi ya kuhudumu kama katibu tawala wa mkoa wa Njombe kusini mwa Tanzania. Dr. Edwin Mhende kabla ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais juzi Jumamosi alikuwa ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, nafasi ambayo pia amehudumu chini ya mwaka mmoja. Kwa hiyo bila shaka kwa kutokana na uwezo wake na umakini wake, baada ya rais kuona anaweza kumsaidia kusimamia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Ni nafasi nyeti, nafasi ambayo ina changamoto zake. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri viongozi wa hawa ambao wanapewa nafasi hiyo. Charles Kichere ambaye alikuwa ni kamishna mkuu Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, sasa anakwenda kuhudumu nafasi hiyo kwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe kule kusini mwa Tanzania. Na mtazamaji, unakumbuka kwamba mabadiliko haya yanafanyika baada ya mkutano ule mkubwa kabisa ambao aliufanya Rais Ikulu jijini Dar es Salaam kati yake na wafanyabiashara, mkutano ambao kwa kweli ulikuwa na mambo mengi sana. Kama unavyoona katika ukumbi huu hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, ukumbi umesheheni viongozi mbalimbali, na tayari sasa viongozi mbalimbali wamekwisha wasili, na tayari Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha ingia pale. Hii inaashiria kwamba rais muda si mrefu naye atawasili hapa. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekwisha wasili, na hivi katika ukumbi unavyoona mtazamaji, viongozi ambao wataapishwa nao wamekwisha wasili, na pembeni ya makamu wa rais Mama Suluhu Hassan yupo mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali, na yupo hapo tayari. Hii inaashiria kwamba viongozi mbalimbali wapo hapa katika ukumbi huu, na pia tunamwona pia viongozi mbalimbali ambao kushafika. Yupo pia waziri mwenye dhamana ya fedha Dr. Philip Mpango yupo katika ukumbi huu. Viongozi mbalimbali wapo katika ukumbi huu. Naam, na niendelee kwa kufahamisha tu mtazamaji wetu fedha hizo ambazo zinatolewa dola milioni 1 ambayo ni sawa na takriban shilingi bilioni 2 na milioni 270 ni zitatolewa na kampuni hiyo ya Bharti Airtel International kuweza kuunga juhudi za serikali. Viongozi mbalimbali tayari wamekwisha fika hapo kama unavyoona katika tukio hili kubwa Kabisa la kihistoria, viongozi mbalimbali kutoka vyombo vya ulinzi na usalama. Na muda si mrefu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuingia katika ukumbi huu tayari kwa ajili ya kuwaapisha viongozi hawa ambao amewateua. Tayari ukumbini ishara inaonyesha kwamba rais anaingia muda wote. Wageni waalikwa wamesimama tayari kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Anayeingia sasa namuona ni Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi akisogea pale, na tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anaingia katika ukumbi huu moja kwa moja na anakwenda katika nafasi yake tayari kwa ajili ya shughuli hii kubwa ambayo iko mbele yetu.
Wimbo wa Taifa. Asanteni, karibuni tuketi.
Kiapo. Innocent Lugha Bashungwa. Mimi Innocent Lugha Bashungwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Innocent Lugha Bashungwa naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa viwanda na biashara, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tayari amekwisha hapa Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara, kijana wa umri wa miaka 39, amezaliwa Mei 5 mwaka 1979 na kukabidhiwa majukumu hayo. Ni mbunge wa jimbo la Karagwe katika mkoa Wa Kagera. Nafasi hiyo bila shaka Mheshimiwa Rais amemwamini na hatamwangusha kama alivyoapa katika kiapo chake. Tayari amekwisha hapa na amesaini pale tayari kabisa kwamba anakwenda kutekeleza majukumu ambayo anakabidhiwa leo hii na kwenda kuyasimamia. Hapo anakabidhiwa majukumu yote, tayari anarejea katika nafasi yake ili kuweza kupisha nafasi ya mwingine atakayeapishwa. Anafuata sasa ni katibu tawala mkoa wa Njombe, ndugu Charles Kichere ambaye alikuwa ni kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania, sasa anakwenda kule Njombe. Tumsikilize.
Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu.
Hiyo kamera umeseti nani hiyo? Inatoa nani?
Hmm?
HDMI inatoa.
Mimi Innocent Lugha Bashungwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa
Nimeseti hapo.
Hii ndio ilitoka screen ambayo tulikuwa tunaiangalia.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi,
Hmm?
Ah,
Hayo ni mbunge wa jimbo la Karagwe katika mkoa wa Kagera. Nafasi hiyo bila shaka Mheshimiwa Rais amemwamini na hukumu ambayo anakabidhiwa leo hii na kwenda kuyasimamia. Hapo anakabidhiwa majukumu yote, tayari anarejea katika nafasi yake ili kuweza kupisha nafasi ya mwingine atakayeapishwa. Anafuata sasa ni katibu tawala mkoa wa Njombe, ndugu Charles Kichere ambaye alikuwa ni kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania, sasa anakwenda kule Njombe. Tumsikilize.
Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni Charles Kichere amekwisha kamilisha kiapo chake kwenda kutumika katika nafasi hiyo ya kuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Juni 8 mwaka 2019. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Kichere alikuwa ni kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, na sasa anakwenda kuhudumu katika nafasi hiyo ya katibu tawala, na nafasi yake amepewa Dr. Edwin Mhede ambaye punde pia ataapishwa kwa kushika nafasi ya kuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania. Ndugu Kichere anarejea katika nafasi yake tayari kwa ajili ya kupisha nafasi ya kiongozi mwingine kwenda kuapa.
Edwin Paul Mhede.
Anayeinuka sasa, unayemwona mtazamaji, ndio Dr. Edwin Mhede, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania, kushika nafasi hiyo sasa, na tumsikilize katika kiapo chake.
Mimi Edwin Paul Mhede naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Edwin Paul Mhede naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Edwin Paul Mhede naapa kwamba katika kazi yangu ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua Katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni Dr. Edwin Paul Mhede, kamishna mkuu mamlaka ya mapato Tanzania TRA, amekamilisha kiapo chake na tayari kwa ajili ya kuhudumu nafasi hiyo. Na nikujulisha tu mtazamaji wa TBC.